In Kenya's bank account. Mambo ambayo yanaweza fanya hadi joto ipande, joto ishuke. Now, chukua hiyo yote, ishushe mtazamaji, eh? Ishushe, alafu tuingie pwani. Niko hapa hivi na mrembo kwa jina Waridi Tamu. Nataka tuzungumze kuhusu the Swahili culture, Waridi Tamu kutoka mitindo ya kipwani, Waridi Tamu kutoka pwani yenye, Waridi Tamu kutoka the world of poetry. Kama kuna wasanii na heshimu hii nchi, mmoja wao ni Waridi Tamu. Waridi Tamu yeye ni host, atoke kuwa host aende pale hivyo aanze kugani mashairi, atoke kugani mashairi atunge nyimbo, aimbe nyimbo, atoke hapo hivyo aanze kufish. Nimekuona na mpaka na fisherman siku hizi. Show unapiga kali kali.
Kabisa.
Karibu sana katika KUTV Rise to the Art and Culture Monday. Mimi na wewe tumezoeana, sisi si wageni.
Kabisa. Sisi si wageni.
Tusalimie watazamaji ambao ndo wanafungulia TV mara ya kwanza na kutupata pamoja.
Haya, basi mi naitwa Waridi Tamu kama anavyosema mtoto wa Mariam. Ni rafiki yangu hapa, tufanya naye KUTV na pia ni maswahiba wa zamani. Anaitwa mtoto wa Mariam. Alafu mimi ndio mtamu zaidi ya asali, naitwa Waridi Tamu.
Ukweli.
Ua linalonukia na kuvutia. Kama wewe utizama mitindo ya kipwani, basi ndo madikodiko ya Uswahilini mimi hukuletea. Au sio?
Madikodiko ya Uswahilini kila siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 10 huwa linalonukia.
Naam.
Kazi imekuwaje pale hivyo mitindo ya kipwani?
Mitindo ya kipwani mambo yamekuwa ni mazuri. Mwanzo wakati ndo naanza kipindi hapa, mwanzo ningesema ninashukuru jopo zima la KUTV, wale viongozi ama tuseme mabosi wetu kunipa nafasi ya kupata ile experience. Kwa sababu mimi nilipokuja na ilo wazo la mitindo ya kipwani, yani kukuza utamaduni wetu wa kipwani, walinipokea vizuri. Hata mwanzo nilipoanza sikujua kwamba mambo yatakuja yanoge. Hadi
Wewe ulikuwa tu unaanza from passion.
nilikuwa tu
Haujui pale mbele kutakaaje.
ndio.
Unataka ufanye. Ya, kipindi umeshikilia unakipeleka hivi. Wacha nikwambie siri leo.
Naam.
Watu huita runinga ya KU majina mengi. Kuna wale huita QTV.
Aha, Atiku TV.
QTV. Lakini kwa hao wote na wengine kama Karen alikuwa anaita Art and Culture Monday, Art and Culture Monday. Kuna kautamu kako pale hivyo. Lakini ya KUTV yako ndo inakuaga tamu. Hebu sema. Hebu introduce kipindi chako.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika mitindo ya kipwani hapa KUTV. Yaani hiki ndio kipindi kinachokuza utamaduni wa kipwani kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 hadi saa 11 jioni. Ukiwa nami Waridi Tamu ndani ya KUTV.
KUTV. Kabisa. Hiyo KUTV unatoa kwa njia ambayo ni tamu tena zaidi. Waridi, leo ni Swahili culture tunataka tuzungumzie.
Kweli eh?
On set tumepiga Luo culture, on set tumepiga Masai culture. Kwanza hadi nikiwa nimevalia nguo ya Kimasai pale hivyo kwa hisani ya Charles Ole Runke, wakanipa mpaka jina Ole Mariam.
Za Kimasai, sio?
Ah, wewe kutoka uende tumkanda.
Mashallah. Kumbe nimeyakosa mengi.
Leo tunaingia pwani officially. Huu ni msimu wa Pasaka na pwani ina mengi.
Naam. Naam. Ni kweli.
Tuzungumzie some of unique features za pwani zenye Wakenya wengine huwa hawaelewi vizuri, ama mambo kama haya wanasikia tu kwa magazeti.
Sasa tuseme kitu cha kwanza ambacho watu hupendea Mombasa. Ukiingia Mombasa tu kwanza mwanzo ukienda, yani ukiingia Mombasa, watu wengi hutamani kunywa madafu. Kwa sababu madafu hayapatikani kule kwingine bara. Kuna nazi, alafu na kuna vyakula ambavyo hupikwa na vikakolezwa kwa kutumia nazi. Kwa sababu watu hula tu wali huku bara, hawajui kwamba kuna wali wa nazi.
Kuna wali wa nazi.
Kuna wali wa nazi.
Huku kwetu tume upgrade tuamlaadi njeri, wanamuita pilau pia.
Pilau njeri.
Wanataka waweke mpaka ndizi pale hivyo, watu wa Kisii, oh, si ni wa Kisii. Tunataka matoke, tunataka weka matoke kwa pilau wewe. Upishi wa pilau una
Pilau hizo si pilau basi, ni mfano wake. Kwa sababu pilau zenyewe specially huwa zinapikwa Mombasa na ni wali ambao unapikwa, yani unapikwa kwa viungo. Kwa sababu kuna viungo tofauti tofauti. Mwanzo unaweza nikakutajia. Kuna kama iliki, kuna karafuu, kuna abdalasini, hadi kuna viungo ambavyo vinaitwa jira, kuna vingine kama tembe ndogo ndogo hivi. Ehe, lazima zote ziwekwe humo ndani kwenye pilau. Yaani pilau ipikwe, yani ikaangwe na viungo vyake. Alafu zile nyama za pilau basi pia huwa sio za kubahatisha.
Si ya 140.
Ni zipikwe, ziive, alafu ndio sasa zitiwe kwenye mafuta.
Mm. Mm. Mm.
Zitengezwe vizuri, alafu wali wenyewe pia unapopika hauna haraka.
Kuna wakati nilikuwa nazungumza na Ngure namwambia vile sipendi nyama ya kondoo. Saizi tumekaa chini na wewe ukaongelea kuhusu pilau na vile ambavyo inapikwa. Nikakumbuka zile idi zote nimeenda hasa msikitini, pilau imekuwa pale, imekuwa ni mutton.
Eh, naam. Ehe, mbuzi.
Na hiyo nyama inakuwa ni tamu. Pilau bila iliki.
Sana sana.
Iliki hiyo si pilau.
Ailiki. Ni kweli.
Waridi, umekwamia kwa zaidi maswala ya upishi, mambo ya kipwani, maswala ya ukulima ama vitu vinafanyika pale hivyo, maswala ya mapambo.
Naam. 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 Mapambo pia.
Niambie kuhusu some of your best interviews ukiwa huko kwa mitindo hii ya kipwani.
He, kuna wakati mwanzo mwanzo, kuna wakati nilikuwa natembea kwenye miji ya watu, nikaenda kwa mji wa mama mmoja, ni sasa hivi ni mamangu sana, hata yuko kwenye kundi langu la mitindo ya kipwani.
Mm. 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 Mm.
Yule mama akanifanyia mapishi pale nyumbani, yaani kitu ambacho nilipenda yale mahojiano ya wale wanawake Uswahilini, yani wanavyojiachia.
Mm. Ah. Mm-hmm.
Nilipenda sana mahojiano na yule mama, akanipeleka tena, kuna sehemu tofauti tofauti alikuwa ananipeleka.
Mm.
Hayo mahojiano yalinipendeza sana.
Mm-hmm.
Tukafanya mahojiano ya mapishi, akawa ananiandalia hadi hizi vitu ambavyo huwa mnaona tu watu wanasema mabuyu, watu hawajui mabuyu, watu hawajui kashata.
Mm-hmm.
Alikuwa anaendelea kashata zile za Uswahilini, mabuyu, alafu tena nilikuwa naishi kwake huko huko.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kila siku twala vyakula vya kipwani, alafu twatoka kule tuenda kutembea kule feri.
Eh. Mm.
Sasa kule feri pia nilipenda sana, pia ziara za baharini.
Mm.
Haswa haswa wakati ambapo niko napungwa na upepo wa bahari, yani kwenye bahari katikati, alafu nafanya mahojiano.
Mm.
Yani pale ni pale ambapo moyo wangu ama nafsi yangu huwa nikihisi vizuri sana, kwa sababu watu nizoea kwanza, mimi kweli napenda kucheka, ni kweli.
Mm. Naiona. Mm. Ukweli unapenda kucheka, unapenda pia furaha sana.
Ehe, sana.
Huu unaniambia kwamba kama watu lazima kwa lifetime yao waende unyagoni, we basi umeenda unyago mara kadhaa, umekaa chini na mama amekufunza vyote hivi hadi kutengeneza kashata mabuyu.
Hadi umenikumbusha.
Kwani wanaume wanapenda nini? Wanapenda mtu ambaye analisha. Kuna wakati tulikuwa tumeenda shughuli ya DocuBox, walikuwa wanaonyeshana filamu kuhusu SRH na mambo ya unyago. Kuna mrembo pale hivyo mnafanana.
Kweli eh?
Ja. Alafu ni wa Coast, yako na vibe na energy kama yako na vitu kama hivi vyote. Mtu akitaka kuja interview mitindo ya kipwani, now that mambo mengi ya mitindo ya kipwani ambayo ni ya KUTV hapa Nairobi yanafanyika Mombasa, anafanyaje ndo waweze kuwa featured pale?
Mtu akihitaji kuja kushiriki kwenye mitindo ya kipwani anatoa mawasiliano tu hapa KUTV. Kuna nambari zetu za KUTV, hata akikutumia wewe hapa Wajwang Mariam, bila shaka atakuwa amefika, ama nitafute katika mitandao ya kijamii Waridi Tamu.
Mm. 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 Mm.
Anapotuma pale arafa anatoa maelezo.
Mm.
Waona?
Mm.
Anatoa maelezo, anasema mimi ni fulani wa fulani na kuna hiki na hiki ambacho ningependa kioneshwe kwenye mitindo ya kipwani.
Mm. Mm. Mm.
Mimi huwa sina la ziada ama niseme sijui.
Mm. Hauna roho ngumu na ubagui, sura ya kupendeza, ambassador wa kuonyesha.
Sina roho ngumu. Mimi sibagui, sichagui. Kabisa.
Sasa haya yote na haya majukumu yako yote saizi yameweza kukulandisha mahali, nimekuona wewe ni umeweza kuwa brand ambassador wa North Coast Beach Hotel, baadhi ya hoteli ambazo ni kubwa tena zaidi upande wa pwani. Hawa watu ambao wanataka tutoe Nairobi na Kiambu Mombasa, angaa hii Pasaka, hii Easter, wakifika pale kutumia North Coast Beach Hotel, ni wapi na wapi wanaweza kutembezwa na ni nini wanahitaji ndo shughuli yao ifane zaidi pale pwani?
Ehe, moto Kiambu. Naam. Naam.
Wasiingie pwani waseme hey, pwani mazee tuliambiwa mazuri, hata tumewatch pale hivyo, hata ni Culture Monday hatuyaoni.
Wajua kwa mfano mtu anataka kuenda kutembea Mombasa, na kwa mfano kama vile ulivyoniambia kwamba balozi, mimi ni balozi wa North Coast Beach Hotel, anatoa maelezo yake, anatuambia atakuja lini.
Mm. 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 Mm.
Waona, anaposema atakuja lini, basi hapo ndipo ratiba inapangwa kwamba atamtembeza.
Mm.
Kuna makavazi, kuna maeneo ambayo ni ya kizamani zamani kama Fort Jesus, kuna maeneo ambayo pia ni mazuri zaidi, kuna pia ziara ya baharini ambayo waweza tembea we mwenyewe kabisa, ukaenda pale ambapo maji usafiri, kwa sababu ndio kama Utamaduni wa kipwani.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kama unataka kupata vile vitu vya thamani, unaenda mapema baharini, watembea mwenyewe, unatembezwa, unaviokota mwenyewe badala ya kwenda kuvinunua, unavipata bure.
Mm. Mm.
Alafu vile vile tena mwendo wa jioni jioni hivi, yani kama kuanzia saa 9 pale saa 10, basi ni muda mzuri sana wa kufanya ziara ya baharini.
Mm. Mm. Ah, balozi.
Hapo sasa upepo wa bahari, eh?
Mm.
Upepo unapiga yani upepo unakupapasa tu unapokuwa pale, yani mambo yanakuwa ni babu kubwa kabisa.
Eh. Mm.
Unapungwa na upepo wa bahari, unatembezwa, unaona vitu vya baharini.
Mm. Mm.
Kwanza juzi nilipokuwa kwenye ziara ya baharini nilishangaa kuona bata maji.
Mhm.
Mimi nilikuwa
Yeah, ngoja. Kuna hadi bata maji.
kuna bata maji.
Mimi wa bara nitawahi muone. Ndio maana sasa tunataka Wakenya watoke bara, wale ambao wako kule Turkana tushuke. Saizi kuna mpaka Lapset, tuingie ni pwani, tuelewe pwani yetu, tuelewe Kenya yetu, tupate kuona mpaka bata wa bata maji.
Bata maji unawaona kule baharini.
Tuelezee kuhusu hawa wanyama wanaitwa bata maji.
Hawa ni bata ambao wanapatikana tu kwenye maji.
Mm.
Hawa si wa nyumbani, hawa ni bata maji.
Mm.
Hata ukiona wanavyotembea unafikiria kwamba wanatembea kwenye nchi kavu, kumbe yani wanapaa, yani wanakuwa yani unafikiria ni kama wanaelea tu.
Mm. Mm. Wana
Hao ni bata ambao wanaelea juu kwa juu.
Mm.
Ukiwa kwenye ziara za baharini kama juzi nilipokuwa North Coast Beach Hotel, tulienda ziara nikaona bata maji.
Mm. Mm.
Hao ni bata ambao hula vyakula ambavyo viko huko huko baharini.
Mm.
Hawapo kwenye nchi kavu.
Mm.
Hao ni bata ambao ni speciali kabisa ambao unaweza pata.
Ukweli.
Sasa hao North Coast unapopanga nao kwamba waenda kukaa pale, kuna ofa ambazo ni speciali.
Mhm.
Kwa mfano watu wawili, kwa mfano kama mtu labda na mkewe wanataka kwenda North Coast, kuna ofa ambazo kama ni siku 3, kwa mfano wakati huu wa Pasaka ni 17,000.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Waona, unapolipa hizo 17,000, yani ndio jumla ya hivyo vitu vyote kwenye half board.
So mimi nikilipa tu 17,000 wanipe tu balozi, alafu anitembeze haya maeneo yote ambayo wewe unaongelelea.
Unatembezwa kote. Mwanzo mapokezi yao unapoingia tu kwenye lango hivi, basi unapewa shada la maua, utapewa madafu mwanzo, alafu utajionea zile densi za kitamaduni pale pale mlangoni unapo
Mm. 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 Ah. Kwa densi.
kusakata na kunengua, watoto wa Uswahilini watakuwepo pale, unakaribishwa vizuri, alafu ndio sasa mambo yanaanza.
Mm. Mm. Mm.
Unapoingia kule kwenye jiko, yani tunasema kwamba yani jiko la Mswahili.
Mm. Mm. Unajua
Samaki wa baharini waliokolezwa kwa viungo wameandaliwa pale, unatengenezewa.
mm. Mm. Unatengenezewa, unaandaliwa. Hapo ndo
Unakula hadi unasaza, unasema ah, basi.
imetosha.
Ha, imetosha.
Acha nitulie sasa.
Acha nitulie.
Ah. Post kuko hivi mtazamaji, ubalozi kitu ambacho pengine utasahau ni kwamba pia yeye ni msanii, na ndio wasisahau. Wacha tuongelee kuhusu Waridi kama ua na sasa Waridi kama msanii na kazi ambazo umekuwa ukisukuma katika fani ya usanii na sanaa na utamaduni vile vile.
Wala waridi. Naam, tuseme mwanzo mimi nilianza kwa ushairi nikiwa sekondari, kidato cha kwanza, nikiwa form 1.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndo nikaandaa shairi langu la kwanza, basi nimekuwa kwenye ushairi. Alafu baadaye sasa nilipofika kidato cha 3 cha 4, hapo sasa nikaanza kutunga nyimbo moja kwa moja.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nafanya mziki, alafu naimba, natunga, naenda studio na rekodi, alafu tena mimi ni performer mkubwa sana.
Mm. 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 Hapo hapo kwa performer, hapo kwa performer kidole inaweka tik.
Performer mzuri. Hapo sikopeshi, mimi nalipa tu.
Mm. Unajua katika kazi yako ya usanii na documentation lazima itakumbukwa kwamba that wewe ulikuwa performer na uliweza kuigiza ukitumia ushairi katika mazishi ya gwiji katika fani hiyo hiyo.
Naam.
Experience ya kuwa kioo kwa jamii unatumika hadi katika platforms kama hizi zimekusaidiaje kama binadamu?
Ken Walibora. Mwanzo hata kwanza ilinipa mwanga. Kwanza mwanzo mimi ndo nilikuwa chipukizi peke yangu.
Mm.
Kwenye mazishi ya Ken Walibora mwandishi, kulikuwa na lockdown na pia kulikuwa na, walikuwa wamezuia, wanasema lazima mazishi yahudhuriwe na watu kama 10 tu.
Mm.
Na ni mtu ambaye ni maarufu. Yaani ni mazishi ambayo yalihudhuriwa tuseme na wanahabari pekee na watu wachache, mimi nikiwemo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ambaye nilibahatika kuhani shairi pale kwenye kaburi lake pale.
Mm.
Marehemu ama sijui niseme hata si marehemu, hatutumii jina marehemu, tunamuita Hayati.
Mwite hayati. Mbona huwa tunaita hayati wale ambao ni wanasiasa, lakini wetu ambao wametufunza kuelewa nchi yetu hatuwapi heshima kama ile.
Waliobobea. Imenifanya nimekutana na watu wengi, ushairi, alafu mziki pia, mziki umenipeleka anga za juu kwa sababu nilifanya pia performance katika Africa Climate Summit ambayo ndio ilikuwa kwa ya kwanza na ilifanyika Kenya. Kwa hivyo nilichukuliwa kama mwana mazingira, yani mwana harakati wa mazingira.
Mwana mitindo ya kipwani ni mwana mazingira pia. Ni unanengwaga Mwana
Kabisa. Mambo ya kunengua ndo zetu hizo.
Watu waje pwani basi waelewe. Tuongee kuhusu kuconnect hawa clients ambao wamekuja Coast, wanataka kutumia North Coast Beach Hotel na wasanii wa pale pwani basi ndio wapate hizi densi, the kind of sourcing iko pale hivyo. Kuna mtu ambaye angekuja na angetaka Kaya Nation ije imchezee nini fulani, hiyo mipango yote mnapangaje?
Hiyo mipango yote inafanyika tu pale ambapo we mwenyewe umesimama mapema. Kwa mfano unasema nitakuja kama kuanzia tarehe 5. Sasa pale ndio mawasiliano yanafanywa, tunawaita wale wanabendi, wale wacheza ngoma wanajipanga mapema. Sasa wewe ukija tu unapata mambo yameshaandaliwa tayari. Densi ambazo utataka, kile ambacho wewe utataka kuona. Alafu pia kitu ambacho pia ni ambacho huwa kinanishangaza na North Coast, unapoingia pale umechukua chumba, huwa wanakuuliza kwamba kwenye menu ya kila siku ni chakula gani ambacho wewe hungependa kukikosa. Ambacho ungependa kila siku kiwepo kwenye ile menu.
Kwa hivyo menu mimi ndio nasema. Sieni napata tu timetable kama kawaida. Mimi ndio nasema leo huyu samaki huyu nataka muandae hivi. Leo pilau kwetu nimezoea njeri, nataka pilau ikae hivi.
Nataka iandaliwe hivi.
Nataka biriani nisherekee hii Easter ikae hivi. Haya yote client ndo anaomba vile.
Yeye ndio anaomba. Alafu pia labda kuna maeneo ambayo yeye mwenyewe anataka.
Anaagiza. Unajua kuomba pia inaweza kuja bila pesa. Anaagiza.
Anaagiza.
Naam.
Anaweza akawa pia anataka kutembezwa sehemu tofauti tofauti. Kuna sehemu ambazo ni za jadi, kuna sehemu ambazo labda ye mwenyewe anaweza kuwa anazijua, amesikia lakini hajafika. Pia kule anapelekwa. Na kuna zingine ambazo ni surprise. Kuna vitu ambavyo pia ni surprise ambavyo hatuwezi tukavitaja. Hivyo huwa vinakuwa tu pale kwa yani atashtukia tu amepewa ile surprise, amepelekwa sehemu ambayo pia mwenyewe labda hakutarajia.
Ukweli. So kwa hizi siku tatu kuna yale maeneo ambayo mimi ningetaka kuenda ama ningependa kwenda, naandika nawaambia nataka kwenda huku. Lakini pia kuna yale maeneo ambayo ni surprise.
Naam.
North Coast nataka wakutokelezee, wakupeleke hapa hivi upate kushangaa vile vile wengine wanashangaa, kuna bata maji. Haya, tufanye hivi.
Naam.
Nimetoka kwa set hiyo ingine, nilikuwa na mrembo anakwenda kwa jina Lauren Pisa, yeye ni dancer na vile vile mwimbaji.
Naam.
Na watu wamesikia wimbo sana. Tuingie pwani tuwape mashairi. Unaonaje?
Kweli eh? Hebu mwanzo kuna shairi moja hapa, mtoto wa kiume, mtoto wa Mariam. Mi wasikosi, najua jungu kuu.
Toto linalokaa halinukii lakini.
Jamani, jungu kuu alikosi ukoko.
Sasa mimi ni ukoko ama jungu kuu?
Mimi sasa ndo nani, ndo wewe ni jungu kuu. Tuseme wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia misemo kama hiyo. Kama kwa mfano kama wewe hivi, watu wanavyokuelewa kwamba ubora wako, yani ueledi wako katika taaluma ya wanahabari huko si ukoko. Jungu ambalo ni kuu halikosi ukoko sababu lapika kila siku.
Halikosi ukoko.
Haya, basi hapa naomba nikuhanie shairi.
Nili-introduce ile shairi.
Eti ile shairi.
Niliambie nilipige bonge la introduction to assume sasa tuko set.
Naam.
Tuko kwa show nyingine sasa. Ladies and gentlemen, kutoka upande wa pwani ya Kenya, host mitindo ya kipwani na shairi moja kuu. Twende kazi.
Shairi lenyewe lina mada yake ambayo ni mwana wa Mariam. Ewe mwana wa Mariamu, pokea zangu salamu. Wengi wanakufahamu kwa sauti yako tamu, tena lako tabasamu wengi uzidi wahamu. Ewe mwana wa Mariamu, mimi unanivutia, mimi unanivutia kwa wako utangazaji.
Sauti kisikia ndiyo ninayohitaji kwenye hii tasnia leo ninakupataji. Ewe mwana wa Mariam, mimi unanivutia. Shukrani.
Mnataka nilie mseti nyinyi. Mnataka nilie. Kidogo machozi yatoke kinasheka wanitwange kule X. Shairi, bonge la shairi, shairi tamu.
Kweli eh? Kweli?
Nasikia nikiwa nimeheshimishwa bana. Unajua sidhani naweza sahau. Mimi nilikuwa fan sana wa Ken Walibora. Sikuwahi pata nafasi hata ya kumsalimia pengine, lakini nimeshapanda fani kwa media entertainment, bado sikuwahi pata nafasi.
Kuonana
Wewe ulimuheshimisha na leo umeniheshimisha. Mimi nasema asante kwa vile ambavyo nasikia saa hii. Coast, tunaingia Easter kutoka 18th Friday, 19th na 20th.
karibu
Siku tatu.
siku tatu
Mtu akiwa pale hivyo na shilingi 17,000, watu wangapi?
hadi Monday 17. Naam, watu wawili.
Watu wawili. Wewe na mpenzi wako chini ya 20K. Spend 3 days pwani kwa mpigo tena zaidi. Tufanyaje? Wakaribishe tena. Wakaribishe kuwatch kipindi chako, alafu wape lines za kikwetu, alafu ndio tumalizie.
Haya, mpenzi mtazamaji wa Mitindo ya Kipwani, ninakukaribisha kila siku ya Jumamosi, yani kuanzia saa 10 hadi saa 11 jioni na Jumapili saa 4 usiku. Kipindi ni Mitindo ya Kipwani, na kwenye hii Pasaka basi tunakupeleka moja kwa moja North Coast Beach Hotel ufurahie mandhari ya kupendeza na kuvutia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo utavipenda kule kama ziara za baharini, utatembezwa na pia utapikiwa vyakula vilivyokolezwa na kukorombezwa kwa kutumia yani viungo vya kipwani. Mpenzi mtazamaji, mimi nakuacha na misemo ambayo kakangu hapa ananiambia lines, eh? Nakwambia kwamba ukiwa pwani basi ukisikia mtu anasema ya kwamba ukimtindira kuku mjeni amalondo ganalola kwako.
Ngoja wewe, ngoja wewe. Lines za kikwetu kutoka pwani, Waridi Tamu.
Naam.
Ianze, ipeleke polepole, make sure kila mtu anaipata.
Ukimtinzira kuku mjeni amalondo ganalola kwako. Yani ina maana kwamba ukimchinjia kuku mgeni, yani ukimkaribisha mtu vizuri, jua kwamba siku moja pia nawe utakuja kwenda kwake ama utakuja kwenda kwingine ambako matarajio kama hayo tarajia. Alafu msemo wa mwisho basi.
Arudie, mafaza asema arudie. Alafu umesema uko na msemo wa mwisho?
Msemo wa mwisho.
Haya, twende.
Haya, msemo wa mwisho ni msemo ambao watu wameuzoea kwa kawaida, lakini pia ni misemo ambayo pia ni ya Kimijikenda. Hapa sasa nasema kwamba mjeni loka mwenye mji athie. Yaani hapa namaanisha ni mgeni njoo mwenye mji apone.
Hapo ni.
Ndio, mjeni loka.
Hebu irudie, irudie na Kipwani.
Mjeni loka mwenye mji athie.
Kweli kabisa. Moja kali. Umetupatia kwanza mbili.
Mjeni loka mwenye mji athie.
Wape translation yako na urudie hiyo ingine pia.
Haya, mgeni njoo mwenye mji apone ndio msemo ambao unatumika sana kule pwani, kwa sababu hata wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji unapoona kwamba wewe ukienda mahali unaweza hata ukachinjiwa kuku ukaandaliwa mazuri, na hayangeandaliwa kama we haupo, kwa sababu pia mwenye mji pia anaponea hapo hapo. Ndio hivyo.
Anakwenda kwa jina Nahodha Mwendeshaji Chombo.
Waridi tamu, waridi tamu.
Mitindo ya Kipwani. Waridi tamu. Huwa linalonukia na kupendeza. Kazi safi sana.
Mashallah.
Nafurahi.
Asante kaka.
Nataka tuingie chombo sasa. Unajua unaendeshaga chombo. Pale hivyo chombo cha Sanaa Collective kuna vijana wamejituma tena zaidi, wameandaa bonge la play. Play inaitwa Apartment 554. Itakuwa pia inaenda siku tatu kutoka Friday tarehe 18, Saturday hapa tu katika Woodcrest International School.
Kwa Pasaka.
So ndio naungana hapa hivi na Diangui ambaye ndio pale hivyo writer, director na vile vile mrembo kwa jina Amanda Bajen. Tuongelee kuhusu nao usanii huko kwingine. Nilianza na mtu akakuwa ni wa filamu, theater, alafu kulikuwa na dansa pale hivyo.
Filamu.
Saizi tuko kwa Mwanamitindo wa pwani, vile vile mgani wa mashairi, mtunzi wa mashairi, msanii. Sasa nitoke kwa huu usanii niingie kwa play tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, nitakuwa nahakikisha kwamba hayo yote yanakujia live. Bado tuko live pale hivyo KUTV Kenya upande wa YouTube. Pale hivyo tuko family of 74.1K followers. Na hakikisha kwamba bado tuko live upande wa Facebook, na hapo hivyo tuna make sure tunakustreamia live vipindi vyetu. Mipindi ya kipwani pia huwa inapata kuwa inakuwa streamed live. So una watch live on Signet, all free to air ama FTA. Vile vile una watch YouTube saa 10 Sato, na vile vile una watch Facebook saa 10 Sato, hosted by Waridi Tamu kwa mpigo tena zaidi. Tusisahau wikendi, watu wajibambe tena zaidi. Tunachukua pumziko kiasi, muda kiduchu, alafu tunarejea. Shukran.